Kuna vitu ambavyo havikui kwa sababu Mungu anaona hatujafikia vigezo vya kupewa. Sijui umeelewa? Kuna vitu Mungu anafikiria, anaona huyu mtu nikimpa. Na watu wengi sana wanaomba maombi. Unaweza ukawa unaomba kitu, unaweza ukawa unaomba gari muda mrefu, kumbe Mungu anaona ukipewa lile gari utakuwa unagonga watu. Kumbe Mungu anaona ukipewa lile gari utakuwa wapi watu lifti kanisani. Na ndio maana wapendwa, leo mtu anatoa ushuhuda pale, nashukuru nimenunua gari, alafu kuondoka, anaondoka siti iko tupu. Hiyo utaenda kuijibu. Kwa sababu Mungu akikupa kitu hajakupa kwa wewe. Mungu sio mselfish. Mungu akikupa kitu amekupa kwa faida ya jamii inayokuzunguka. Niangalia walevi, walevi hawaachani baa, watajazana hadi kwenye buti, lakini mtu wa Mungu unashuhudia leo, na gari, na gari. Tu Mungu atupi kwa sababu anajua hatuko kwenye level ya umiliki. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Saa 2 kamili nitakuwa hapa TikTok, na leo tutakuwa tunafanya maombi ya toba kwa ajili ya nafsi zetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Saa 2 kamili mpaka saa 3 nitakuwa hapa. Lakini pia saa 9 mpaka saa 11 pia tunakuwa live, tunafundishana na pia tunaomba. Mungu wa mbinguni akubariki sana.